Lakini madereva wamekuwa wanapuuzia puuzia sana hizi alama, lakini wanapuuzia kwa sababu wanaendesha magari hayo kwa mazoea, lakini baadaye ya kufuata utaratibu, kwa sababu treni ilikuwa hakuna. Sasa hivi magari moshi yanaanza kupita, sasa bado watu wana ile hali ya mazoea kwamba magari moshi hakuna. Nimekuja kwenu kuambia jambo moja. Chukueni tahadhari sana mnapokatisha kwenye level crossing ili kuepusha hatari ambayo inaweza katokea. Mmeona hizi dalili sio nzuri sana ambazo mnazoziona. Jana wote hapa nadhani watu wa Korogwe wote hapa mlikimbia kwenda kuiona hali pale. Sasa chukulia kama lile gari lingekuwa limeshaingia kwenye reli katikati, nini kingekuwa? Tungeweza kupoteza ndugu zetu wengine kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja. Lakini tu kinachotakiwa ninyi sasa kama madereva, mnajua sheria, mnajua kanuni. Acheni sana zile papara mnapofika kwenye vivuko. Bahati mbaya ama nzuri, vivuko hivi vyote viko kwenye barabara kuu, na maeneo ambapo vivuko vipo mtu anaweza katembea hata spidi 100 kwa gari ndogo, gari kubwa hizi tuna restriction spidi 80 au zaidi ya 80. Sasa unapogongana na treni katika spidi hiyo, tegemea maafa ni makubwa mno. Lakini maafa haya yanaepukika pale mtu atakapokuwa makini. Lakini abiria pia nao bado hili swala haliwakalii mbali. Lazima tuwe wakali kwa madereva wetu. Sisi abiria tunaona kivuko kina cha treni, lakini mwambie dereva bwana, chukua tahadhari, na wewe una nafasi yako ya kumkemea abiria kule ndani ya gari. Ila tu niseme wazi sasa, nimekuja kwenu nyie kuwapa hiyo awareness madereva hasa, lakini sio sababu sasa ya kuto kukushughulikia ukipata tatizo. Tunaanza sisi kwa sababu ya nature hii barabara kuu ya kutoka hapa Korogwe kuelekea huko mpakani na mkoa jirani wa Kilimanjaro. Tuna vivuko takribani 6, na vivuko hivi kuanzia leo tutaanza kuvisimamia kwa karibu sana, kwa maana mtu yoyote atakayekatisha kivuko kile, acha wa magari madogo hata magari makubwa ya abiria yanayo safari ndefu za kwenda Arusha, Moshi, atakayekatisha kivuko cha abiria bila kusimama ama kupunguza mwendo sana, hakikisha kwamba pale kuna usalama wa kutosha, tutamkamata, na tukimkamata tutashughulika naye kweli kweli. Na sifikiri kama tutakuwa tunamwandikia fine, maana fine watu tunamwandikia analipa Tutamfikisha mahakamani na ikiwezekana kwa mamlaka ambayo nimepewa tutamfungia hata leseni yake, ili iwe mfano kwa watu wengine wanaotaka kuhatarisha maisha ya watu wengine kwa sababu tu ya kupuuzia puuzia hizi kanuni na taratibu. Fuateni taratibu, fuateni kanuni. Nimewaita hapo niwajulishe hiyo kwa sababu ninyi nyote ndio mnaendesha magari kutoka hapa stendi kuu ya Korogwe kwenda maeneo mengine mbalimbali, hasa hasa barabara ile ambayo inapitiwa na vivuko vya reli. Chukueni tahadhari wakati wote. Mmenielewa wakubwa eh? Mmenielewa vizuri? Sasa kama mmenielewa, isije kaa sasa mtu linamuingia sikio hili linatokea sikio la kushoto. Ninataka mnielewe vizuri kwamba tutakuwa wakali sana. Yaani hatutakuwa na huruma na mtu, wala hatutakuwa na muhali na mtu, wala hatutampapasa papasa mtu au kumfuta vumbi pale tu tunapokuja kusimamia usalama wa watu wengine. Kazi yetu sisi kama jeshi la polisi ni kuhakikishia wananchi usalama wakati wote wanapokuwa barabarani. Sasa tutahakikishaje usalama? Ni namna pekee ya kuhakikishia usalama ni kuchukua hatua kali kwa anayekwenda kinyume, kwa sababu kama hamtakwenda kinyume, mtakwenda sawa sawa, siamini kama kuna ajali yote itatokea. BM limepata ajali pale, naona kabisa ni mwendo kasi chanzo. Mmeshuhudia ajali ya hapa ya jana. Kulikuwa na sababu gani ya dereva basi yule asisimame kwenye kile kivuko mpaka anataka kwenda kuhatarishia watu maisha kwa kiwango kile eh? Wote mlishuhudia, na bahati nzuri naongea na watu ambao mmeshuhudia jana tukio lililojitokeza. Kwa hiyo mimi natamani mkae mabalozi kwa madereva wenzenu ambao hawapo hapa, mkawaambie kabisa kwamba jeshi la polisi wanasema wametuletea salamu kwa dereva ambaye atakwenda tofauti na vivuko. Tunaweka mitego kwenye vivuko, tutamshukia kama mwewe. Sisi tuna mkono mrefu, anayevunja sheria hatutashindwa kumpata wakati wote. Tusipompata leo, lakini tutampata kesho. Lakini tu sheria lazima ichukue mkondo wake ili kuweza kuwanusuru watu na majanga ambayo yanataka kusababishwa na madereva wazembe. Jamani, tumeelewana?